Kilo
Hizo hela za mkopo tukuingize kwenye nani?
Peti. Peti.
Na ni za mkopo kweli.
Sister, achana naye.
Peti.
Fanya jitihada, nenda sokoni tumalize mambo yetu.
Sikosi makuta mimi.
Sawa.
Mtizame makazi imetoboka toboka.
Yaani mimi ujirani nashindwa kumuelewa. Mimi babake Merasi nashindwa kumuelewa. Kwa fanya haraka, nenda sokoni. Utanikuta niko hapa. Fanya fasta sababu unawahi kupanda dukani, muangalie P-boy sawa.
Ila kaka, kumbuka kesho ni masomo ndo yanaanza.
Si ndio nakwambia tukimaliza hapo tutazungumzia baadaye, lakini siwezi chochote na sijakula, si unanijua.
Aya, sawa, bye.
Eh, sifanya haraka. Utapita huko?
Eh.
Ah, pita huko bwana. Unataka uzunguke?
Hapana kaka, mimi nataka nifikie kwa rafiki yangu.
Fanya haraka. Nakupa dakika 10.
Sawa.
Fanya haraka. Mimi ningeama huu mtaa. Ah, P-boy ndo amepiga simu sasa.
Wazuri ni wengi sana wanaidi yako. Nimempata mungwana naye ni karibu shoga yangu, vipi?
Odi. Freshi.
Au jambo shoga yangu?
Jambo, naona fafa usafi hapa.
Jamani, usafi kama yote jamani. Acha nikuletee kakiti hapa shoga yangu. Acha nikuletee basi hapa hivi.
Hapana.
Kanisaidie kafikisha hata hapa. Hapo nitakuona hapa ndo ningekuona shoga yangu.
Hey.
Basi hii kazi jamani, hapa niko kufanya kazi za nyumbani nyumbani, naoshaosha vyombo. Maisha yenyewe magumu.
Shoga yangu. Mimi hata hapa nakuja sipai ndugu yangu.
Kulikoni? Mbona mapema asubuhi asubuhi?
Nina makubwa, sijui nianze wapi kukwambia.
Kuna nini? Makubwa gani? Hata mbona nasikia kama vile unanishtua moyo. Shoga,
Huyo mume wangu.
kafanya nini tena?
Jamani, maisha haya yanaumiza. Pesa za mkopo zimenifanya niteseke. Nilikuwa na ndoto maisha kesho bora, lakini leo nalia, moyo umejaa hasara. Mtaa mzima vurugu, majirani
Eme. Kuyaona.
Baba.
Pokea mama.
Karibu. Leo umemea nyama baba.
Ndio kawaida. Nani ile ni maviungo ile acha kutoa majirani wasione. Leo ndo hivi naanza.
Asante baba.
Kesho ni nyingine nyama. Ukipenda samaki na emea. Sawa?
Leo utakula msosi jamani.
Ndio kawaida. Ni batu tu ndio kupenda kutusemea semea maneno ya mbaya, lakini tunakuwa na kwetu tuko na franga. Wewe ndio upike mama.
Baba, nikiweka pesa tu kidogo ameshachukua kaenda kunywa kipombe.
Hey,
Yaani sitoe mguu tu nyumbani ashachukua. Yaani sijui nimfanye nini, kwa hiyo mimi nimechoka kabisa. Kwa hiyo nataka ushauri wako ndugu yangu, nisaidie kwa hiyo. Nifanyeje?
shoga yangu, mwanaume anapochukua pesa kwa uzembe wako, shoga yangu, pesa yenyewe unaisumbukia huko, unaenda unahangaika jua lako mvua lako, afu unaweka weka aje hela hivyo kizembe kizembe mpaka anaenda kuinywa pombe. Wewe mwenyewe unajua kama mume wako ni mlevi, unaenda kuiweka tu kizembe kizembe.
Ndugu yangu, basi naweka kizembe, basi utaficha mko kwa mwa nyumba moja, utaficha nini sasa?
Hata simu si zipo, kwani usitie simu hela yako msimu, unaenda ukaweka.
Haya, kwa hiyo sasa unanishaurije?
Mimi kwa gisi, mimi kwa ushauri wangu naweza kuambia shoga yangu, fungua akili, ni mtoto wa kike. Huyo ni mume wako kwanza, kwanza ni mlevi. Unajua kama mume wako ni mlevi, ndugu yangu, chukua pesa zako ndo katia ni mikashi, ni mikashi si zipo, kodi yako sio mwenyewe, simu yako.
Aha, nimekumbuka. Shilingi nimeliacha kwenye meza. Kwa hiyo nimemwacha tena nyumbani.
Hey, hey.
Kwa hiyo shoga yangu, kwa heri.
Hivi kweli una akili kweli?
Kwa heri, nimeiacha mezani naye yupo. Hapa atachukua tu. Mimi na wayo pochi. Kwa hiyo nimeacha mezani nayo pia yupo hapo.
Basi kawai, karibu tena shoga yangu.
Sawa, asante.
Lakini huu uzembe huu. Hey. Aha. Yaani mimi kweli nikuwe na mwanaume kama huyo kweli? Afu anibebe hela yangu, si nitamuua mimi, nitamchinja. Pesa zangu nazisumbukia, afu yeye akalewelewa huko kama.
Uchome moya ama uchome tu mbili. Uchome ene tutakula hii asubuhi.
Majirani, hii ndio mwaka yenu amwe kutukoma sasa. Hivi naanza upya sasa. Leo ni nyama, kesho samaki, kesho yake nini? Ndio nini? Ndaemea tu vienda kuta kusoko kule. Emerasi muko kiungo fulani yenyewe huwezi jua kuitumikisha mule, ngoja nikuoneshe hayo. Wewe.
Wewe unafanya pochi langu.
Mke wangu, nimeona panya anaburuza buruza, ndio mimi nikawa nimeichukua.
Umeona nini?
Panya anaburuza buruza.
Hebu leta. Afadhali hajataja shilingi 100. Umeona panya na buza kwenye pochi, unaona panya? Puzi. Macho yamempaka kama nini?
Tena na Mungu wake hizo leo ningezipiga roba leo, ningekuja niko Milembe kweli, ningebebewa toe mirumbe. Bahati yake Mungu kamtuma vizuri, huyo na Mungu wake kweli.
Yeah. Maisha yangu haya tutaishi vipi? Kila nikijaribu
Bwana, kazi inaendeleaje?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Okay. Ila samani sababu nimechukua muda mrefu sitembelei hapa. Nilikuwa nahitaji tuweze kutizama daftari sababu kama kuna watu wa madeni tuwapitie pitie ili tuangalie namna ya kuchukua vitu vingine.
Basi jongea, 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 kaa hapa tu tuhesabu vizuri. Unajua tena mazingira na kama vile kisi inatakiwa, unajua vitu vya pesa inatakiwa uaminifu mkubwa. Hapa Mama Esther amechukua 5,000 ameshalipa.
Mama Esther. Sawa.
Huyu hapa Katbi Munene, Katbi Munene amechukua 15,000
Nani? Oh, hebu ngoja kwanza. Ameshalipa?
bado.
Sasa amekopa nini?
Amekuja hapa akaniambia kwamba nimsaidie pesa kidogo 15,000. Kuna kazi anayo, sijui ana mashida yake, ndio sikuelewa vizuri, sababu yule jamaa mimi namuonaga kwamba ni mtu mzuri tu. Katbi ameniambia kwamba yeye ana mashida zake sijui tofauti tofauti, nikaona acha nimsaidie, sababu yule jamaa mimi naonaga ni mtu mzuri, ni mtu muhimu kabisa sana kwetu.
Sasa
Yeah.
mimi naona tusimdai.
Sababu gani sasa?
Yule mimi ni jirani yangu na kama amekuja amekopa kitu hapa dukani kwetu, lazima tu hiyo itaenda kwenye kichwa changu mimi.
Yeah.
Mimi hizo hela nitarudisha kawaida.
Kwa hiyo baada ya mwezi utamlipia
So baada ya mwezi hiyo hela mimi naiacha hapa hapa. Nimekwambia ni jirani yangu. Umesema 15,000?
15,000, kuna baki 3,000 hapo.
Haina shida. Sasa unajua dada yangu anaenda kumaliza chuo mwaka kesho.
Asante.
Kwa hiyo nilikuwa nafikiria nimzawadie mimi kama kaka yake. Kwa hiyo nimwandalie kitu fulani. Ndio maana nimekuja, kama kuna madeni fulani tuangalie namna gani ya kuamaliza, tuyachukue hizo hela, tuangalie tutaingiza vitu vingapi, hela zitakazobaki. Kwa hiyo mimi utaniangalia mimi sababu kuna salama ndugu, kuna kitu nitamwandalia dadangu kama zawadi.
Basi poa, mimi nimekuelewa.
Yeah, okay.
Na sababu jana nilikuwa kudai madeni ila sijamalizia. Kwa hiyo kwa kesho asubuhi nitawaamkia wote wenye madeni wamalizie, afu tuangalie jinsi gani tutafanya idadi ya pesa, jinsi gani tutalangua na zile hela za kipato, basi hata zile ndogo ndogo za sabuni tuangalie, na mimi nitakuchangia kidogo, si unajua tena dada yako ni dada yangu kweli, nitakuchangia kidogo
Kweli. Sasa hiyo information yako mimi namfikishia kwamba kakako P-Boy naye kuna kitu ataleta zawadi kama ila akifanya sawa.
yeah, kama kawaida.
Okay? Mimi sina.
Samani, usisahau, usiniambie hapa kama vile usinichole mwanangu. Ukifika kule Wewe mwambie kwamba mimi nitamzawadi.
Au nimpigie simu. Ah, imebaki charge.
Subiri mwanangu.
Okay. Sawa, mimi sina muda mrefu ndugu yangu, ni hayo tu machache. Kwa hiyo namfikia mama nani? Huyu mama mnene mnene hapa.
Sema nini? Angalia, cheki kwanza hapa.
Mama Faida hapa.
Kuna baki watu wangapi hapa? 1, 2, 3.
Watatu.
Watatu. Na huyu hapa.
Huyu ana 50,000.
Ushasema huyu katibia ushachana naye.
Akatibia chana naye tayari nimesha nani.
Hamna shida. Kwa hiyo sasa hapo atajuaje kama
Unatakiwa umwambie wewe kwamba ile deni, usimwambie kama mimi ndo nimelipa, sawa? Kwa mwambie tu deni imeisha.
Kwa hiyo akija au kesho kwa ile mida nitakao,
Popote pale nitakutana tu, unatakiwa umwambie, au ikibidi ufikie kwake, mfikie, haina shida.
basi haina noma. Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Okay, sawa. Mimi ikibidi jioni naweza nikafika hapa tukae wote hapa.
Wewe tupo ila tu usisahau kufikisha ujumbe wangu.
Sawa? Yaani hata pipi moja hapa. Ah, basi ameisha. Sawa.
Maisha yangu haya tutaishi vipi? Kila nikijaribu mambo yanarudi chini. Nimechoka kupambana peke yangu.
Mke wangu. Jirani. Jirani.
Pesa za mkopo zimenifanya niteseke. Nilikuwa na ndoto maisha kesho bora, lakini leo nalia, moyo umejaa hasara. Mtaa mzima vurugu, majirani wanagombana, kila siku kelele, amani imepotea bana.